Ilikuwa akitafutwa anajificha, asema nipo Kigoma, sijui niko wapi, sijui niko hivi, kumbe alikuwa hapa hapa anajificha chumbani ama anajificha wapi. Lakini jana sasa ndo akafunguka wakala wake baada ya kuona anasumbuliwa na yeye. Akasema huyu bwana yupo, lakini katika kuwepo kwake katika Simba Sports Club hayupo. Ila huyu bwana amepata ofa kwenda Norway kufanya majaribio kwenye timu ya daraja la kwanza. Lakini sasa ndio namwangalia kwa mimi mwenyewe, hata kama mimi ningekuwa kiongozi kwa mfano, sema kwamba yule bwana tayari amekushajiharibia, kwa sababu ataponiletea ile ofa, ile klabu ikiwa imemkubali katika majaribio yake, na mimi katika kutaka kumkomoa, maanake wakati mwingine sasa inakuja mkomoeni. Yes, kafanya mambo ya makusudi kuleta fedhuli. Sasa na mimi naweza, kama mimi ndio kiongozi nasema ubaya ubaya ubaya, sio ubaya ubwela, ubaya ubaya. Nafanya nini?